Wanawake hawa watano ni wa kuwaepuka kabisa maishani na namba 5 itakushangaza sana. Wa kwanza ni yule mpenda mabishano, kila siku ni mzozo, hata mambo madogo anayakuza kama ni vita kuu. Hakuna amani ukiwa naye, moyo unachoka taratibu. Wa pili ni mwanamke anayekuona kama ATM, anakupenda ukiwa na pesa, lakini moyo wako haumgusi kabisa. Ukifilisika na yeye anapotea kama upepo. Wa tatu ni yule asiye na maono ya maisha, hana ndoto, hajui anataka nini, na kila jambo analiacha kwa bora liende. Ukiwa naye utasahaulika kwenye ndoto zako mwenyewe. Wa nne ni hatari kimya kimya. Ni mwanamke anayeishi kwa kusikiliza zaidi maneno ya marafiki, majirani na mitandao kuliko kusikiliza mwanaume wake mwenyewe. Maamuzi yake hutegemea kauli za watu kuliko kusimama na mpenzi wake. Huyu anakupoteza kidogo kidogo bila wewe kujua. Na watano, ambaye wengi wanashindwa kumtambua, ni mwanamke anayemchukia mama yako. Mwanamke anayemdharau au kumfokea mama yako hawezi kuijenga familia yenye heshima wala maadili. Wanaume hawa si wa kuwadharau, bali wa kujiweka mbali nao kabla hawajakuvunja roho na maono yako. Je, umewahi kukutana na mmoja wao? Acha herufi ya kwanza ya jina lake kwenye comment, lakini kwa heshima tusomeane na wote tujifunze.